Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Mheshimiwa Zitto Kabwe, karibu sana kwenye Countdown ya Amplifier.
Asante sana Millard.
Kwanza hongera kwa ushindi wa Kigoma mjini, na uhakika unalijua vizuri jimbo, umekuwa hapo pale wakati mwingi sana. Nilikuwa nahitaji kufahamu na watu wa Kigoma 89.3 wakikusikiliza, kuna vitu gani ambavyo ungependa kuanza navyo katika siku 100 za kwako za kwanza?
Kitu cha kwanza kabisa ni swala la mpira, kwa sababu watu wa Kigoma kwa muda mrefu sana wamekosa timu katika ligi kuu, na moja ya ahadi yetu kubwa ilikuwa ni hiyo ya kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na timu ya ligi kuu, na tayari nimeshaanza mchakato wa kuhakikisha kwanza tunaanza mchakato wa kupata academy ya mpira pale, na watu wa Azam wameshakubali kufungua Satellite Academy pale Kigoma, na tunaandaa tu kiwanja ambacho tutawakabidhi kwa ajili ya kuweza kuwapa kutrain hivyo vipaji vya vijana na kuvikuza. Na tayari nimeshaanza mazungumzo na timu ya Kanembo JKT kwa ajili ya kuifanya kwa timu ya manispaa ili tuweze kuanza mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba inapanda daraja. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kabisa ambacho nimeanza kukifanyia kazi. Kitu kingine ambacho nataka tufanyie kazi kwa haraka sana ni usafi wa mji. Mji wa Kigoma lazima ubadilike na kuweka katika mazingira ambayo kila mtu akifika Kigoma aone tofauti na ilivyokuwa kabla. Na kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nataka niyafanye ndani ya siku 100 za kwanza.
Kuna kingine cha mwisho?
Zaidi hayo zaidi. Yeah.
Ukiachilia mbali issue ya Zanzibar, kuna mambo gani mengine machache makubwa ambayo ungependa Rais Magufuli afanyie kazi ndani ya siku zake 100 za kwanza?
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba anaweka misingi ambayo itaongeza mapato ya serikali, kwa sababu kuna tatizo kubwa sana la ufujaji wa mapato ya serikali. Kodi hazikusanywi vya kutosha. Sasa hivi makusanyo ya kodi Tanzania ni asilimia 11 tu ya pato la taifa, wakati kutokana na kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu inapaswa angalau tufikie asilimia 35 ya pato la taifa. Na mahesabu ya haraka yanaonyesha kwamba tunaweza tukafika hata asilimia 20 mpaka asilimia 25. Kwa haya ni hatua kama hizo ni hatua ambazo inabidi azichukue kwa haraka sana, na ikiwemo kuteua waziri wa fedha ambaye anaweza kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo vinaweza vikafanyika, na hili ni jambo ambalo linaweza kufanywa ndani ya siku 100 za kwanza. Lakini la pili ni matumizi ya serikali, kubana matumizi ya serikali. Tayari tumeshaona amechukua hatua za kuzuia safari za nje. Lakini hiyo haitoshi, kwa sababu safari za nje peke yake, kwa mfano kwenye ticket tu, kwa mujibu wa taarifa ya CAG, inagharimu takriban shilingi bilioni 37. Lakini bado kuna maeneo mengi sana ambayo yanapaswa kukatwa, ikiwa ticket peke yake kwa mwaka, kwa mwaka mmoja, kwa wizara tu za serikali.
Bilioni 37 kwa mwaka.
Lakini kuna mambo ambayo bado yanahitaji kushughulikiwa, kwa mfano matumizi kama posho. Posho peke yake kwenye mfumo mzima wa serikali ni inagharimu takriban shilingi bilioni 360 kwa mwaka. Kwa hiyo kama akidhibiti jambo kama hilo, anaweza akapata mapato ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza akafinance mipango yake ya afya na elimu na kadhalika. Na jambo la mwisho kabisa ni tatizo kubwa kwa Watanzania ni maji, na hamna juhudi yoyote ya serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo madhubuti wa kuhakikisha maji yanapatikana kwa wananchi. Na nataraji kwamba Rais Magufuli ataweza kuona umuhimu wa kuanzisha kitu kinachoitwa mfuko wa maji vijijini au wakala wa maji vijijini, kama ilivyo wakala wa umeme vijijini, kwa ajili ya kuweza kushughulikia swala la maji. Na hii ni ndo tatizo la kwanza wa wananchi, na ni jambo ambalo anapaswa alifanye kwa haraka na wananchi wamuone kwamba anataka kulimaliza tatizo la maji katika nchi yetu.
Swali la mwisho, wewe umekuwa ni mtu ambaye unakwenda kwa facts, unakubali pale ambapo kuna ukweli na kukosoa vile vile. Kuna watu gani ambao wako ndani ya CCM unaamini ni majembe yao, ukiachilia mbali marehemu Deo Filikunjombe?
January Makamba. Ni moja ya hazina kubwa sana kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nadhani kama wakimwandaa vizuri anaweza kaja kuwa lulu ya Chama cha Mapinduzi. Muhimu ni kuhakikisha kwamba anapata majukumu ambayo yatamkomaza zaidi kiuongozi na kuwa tayari kuweza kufanya majukumu makubwa zaidi katika nchi yetu.
Nani wengine?
Huyo tu.
Nakushukuru sana kwa time yako Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Asante sana, nashukuru sana.
Kitu gani kingine unahitaji kutoka kwa Millard Ayo? Subscribe hapa YouTube ili kila siku niwe na kutumia story kama hizi kwenye video. Kupata zile exclusive, unaweza kujiunga na SMS updates za Millard Ayo kama unatumia Tigo. Andika Ayo kwenda 15510. Video na updates nyingine za Faster Faster ni kwenye millardayo.com pamoja na page za Facebook, Twitter na Instagram zenye jina la Millard Ayo, MILLARDAYO.